Ila kuwauliza kwa heshima, vile mzee rafiki yetu Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa amani, tuombe roho yake ipumzike mahali pema, na anapopumzika baba wetu, pia ile heshima alionyesha kwa kufanya kazi ndani ya broad base, tuweke hiyo heshima na tuweke heshima ya chama cha OD, tuweke heshima ya chama cha
ODM.
Na
Nataka pali baba yuko asikie jeshi yake bado iko imara. Mikono ya jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Mimi ndio nilikuwa last born wa baba ndani ya bunge, na saizi last born mwenye anaingia ni Boyd Were. Watu wangapi wanasema Boyd anaingia ndani? Sasa Boyd akikuja, mimi ndio nitamtembeza huko ndani, ye pia tukae naye pale ndani. Ile kubwa zaidi watu wetu ni kuwa tumesimama na rais wetu William Samoei Ruto. Jokama an kumipinge Ruto pod akia skunduno nowang' syllabus pok asomo. An ka Ruto kanye mantie. Ting'na badi malo kine mar jatelo William, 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 William. Asante sana.
Kuna manabii wa uongo wale wa fitina, ati wanafikiria kwa sababu baba ametuacha chama ya ODM itasambaratika. Mimi ningependa kuambia kama vile baba alikuwa anapenda kusema, tunawaambia ng'oo, tunawaambia ng'oo, ODM will be stronger, ODM will be bigger, ODM will be mightier, ODM will form the next government. Ama ni kweli ama uongo? Si mnajua baba yetu alikuwa amefika mahali akikaa juu anaangalia dunia na anajua vile maneno iko, na ndio maana alikaa na akasema anataka kuweka nyinyi mkae ndani ya kivuli inaitwa broad based government. Kwa miaka mingi maendeleo imechelewa hapa Homa Bay, hakuna barabara, sijui stima hakuna, uchumi umezorota. Akasema lazima ashikane na ndugu yake William Ruto tulete ukombozi, maendeleo ifike hapa Homa Bay kama inavyofika sehemu zingine za Kenya. Na mnajua mara mingi mimi huwa namuona viongozi wenu wakiongozwa na kina Nyasuna hapa, kila wakati wanamkaribisha rais, wanafungua affordable housing, wanafungua masoko. Ninajua kuna mipango ya stima, barabara zenu, vijana wapate kazi. Si hiyo ndio maneno mnataka katika taifa hili? Kwani nani alisema ati Wajaluo ama watu kutoka kona hii pia hao hawahitaji maendeleo kama Wakenya wengine? Nani huyo alisema lazima nyinyi mbaguliwe? Nani huyo anajidanganya kwamba ati kwa sababu baba ametuondokea nyinyi bado mtarudi kwa siasa ya upinzani na kuhangaika? Huko hamrudi. Mnarudi huko kweli? Mnarudi huko? Mtu amezoea kukula na kijiko, mambo ya kukula na mkono tena hawezi kubali. Ama namna gani? Si maneno mzuri ikuje hapa? Si mmeanza kudonjo utamu ya serikali? Ni tamu si tamu? Si ni tamu zaidi? Sasa mimi wacha niwaambie, sisi tumebakishwa na kazi yetu ya kuhakikisha kwamba pahali baba alikanyaga, pahali alituelekeza, pahali alionyesha njia ndio hii. Mtawachilia hapo kweli? Si mnakaa hapo? Tuendelee kufanya kazi na viongozi wenu, si ndio? Mimi kule Senate ninafanya kazi na viongozi wenu vizuri sana. Senator wenu Moses Kajwang' amenituma hapa leo vizuri sana. Niko na hii yake pia. Amenituma yeye, kwa bahati mbaya walifiliwa kwa siku ya jana. Governor anajua na atapatiana pole ya kwa nini hajakuwa hapa siku ya leo. Na viongozi wengi katika bunge ambao tunasongesha hili gurudumu la maendeleo ya kuhakikisha kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Wale wengine ambao wanashindana na sisi, naibu wa rais, mimi ningependa nikuambie hivi, kama wewe unajihisi wewe ni mwanaume, wewe ni mama na unataka kushindana na hii timu yetu ya broad base, bas zunguka Kenya mzima na uongee na sisi, utuambie mpango yako ni gani. Maneno ya kugawa Wakenya kwa msingi wa kikabila, ya chuki na kuleta madharau katika taifa letu, sisi tunawakuambia hiyo itashindwa Asubuhi na mapema. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si tumeonyeshwa barabara ni ya kuunganisha Kenya ama namna gani?
Serikali ambaye ni serikali ya broad based, ambayo sasa iko na chama cha UDA, iko na vyama vingine vya Kenya Kwanza na iko na ODM. Sasa tumesikizana ya kwamba wakati huu tutumie katika maendeleo ya kuinua wananchi, tuwachane na siasa ambazo hazina msingi. Siku ya siasa itafika 2027.
Nataka nikuambie kwamba sisi kama chama cha ODM, we are in broad-based government to stay. We are not going to leave broad-based government. Tunataka kukuhakikishia kwamba we are going to work together with you to ensure that the government of William Ruto imesimama imara.
Departed party leader left us, and he left us a united people as a community. And we will remain united and stand together. Secondly, he left us within our party, the Orange Democratic Movement Party. And we will stay within the Orange Democratic Movement Party under our new party leader, Dr. Oburu Oginga. Thirdly, he was unequivocal that he left us inside the broad-based government. And therefore, as a party, we will be inside the broad-based government. And we will support the government of Dr. William Samoei Ruto together with yourself, Professor Kithure Kindiki. Uyie koso kuyie. Uyie koso kuyie. Chude chude koso chude chude.
Chude chude! Chude chude! Your Excellency, Baba left us in government and we are in broad-based government to stay. Hatutoki kwa broad-based. Tumeonja machungwa ya broad-based government. Mwenye anataka kututoa, yeye ndio tutamweka kando. We are here to stay. We are here to do what? We are here to do what? We are here to do what? Chude chude! Chude chude!
Wale ambao wanatuleta katika mambo ya siasa, ukiwaona waambie mambo bado, mambo bado, mambo bado. Wawache kimbelembele, wawache kiherehere, wawache perepere. Siku ya siasa inakuja, 2027 itakuja. Ikikuja hiyo siku, kila mtu atatoa rekodi yake ya maendeleo. Rais Ruto akituongoza, captain wetu akituongoza, Rais Ruto, tukisaidiana na viongozi wote wa broad based, hao watu wako na kimbelembele saa hii ya siasa wataona siku mrefu, nakwambia. Si wataona fire, si wataona fire, si wataona fire. Mimi naona watu wakizunguka hapa wakipiga kelele. Siku ya kampeni bado ikifika, tutavalia njuga hiyo kazi, na hakuna wa kushindana kwa sisi, hakuna mtu wa kushindana na sisi, kwa sababu sisi tuko na ajenda ya maendeleo, tuko na rekodi ya ile stima tutakuwa tumeweka, ile masoko tutakuwa tumejenga, zile barabara tutakuwa tumekamilisha. Wao wengine watakuja na waeleze walifanya nini siku ile walikuwa na viti kubwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Mumeona hao watu kufanyia akina mama empowerment hapa Kasipul? Mumeona wakikuja kusaidia vijana? Si watakuja na perepere siku ya siasa? Tukutane hapo mbele, wataona fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tumesikizana mahali kuna candidate wa chama ambacho ni chama cha broad based, sisi zote tunaunga pale, tuna support huyo candidate kama candidate wa broad based. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jothurwa untie, Jothurwa untie. Kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima ya ule mkataba ambao uliwekwa Baina ya Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga kushikanisha UDA na mambo ya kushikanisha UDA kwa broad base pamoja na ODM. Sasa tuko timu moja. Candidate wa ODM hapa Kasipul ndio candidate wetu sisi zote. Sijui kama tumeelewana jameni, sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo hapa mtu asikuje hapa kuwadanganya, mtu asikuje hapa kuwadanganya ati yeye ni wa broad base lakini hayuko na candidate wetu. Candidate wetu ni mmoja na ni huyu kijana ambayo ni Boyd Were ambaye tunasema leo ndiye candidate wetu wa broad base. Huyu Boyd Were anatosha, atoshi? Huyu kijana ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ni noma, si noma? Asanteni sana, thank you very much. So mtu asikuja kuwadanganya hapa jameni. Hii Kasipul candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na chama cha ODM kwa heshima ya baba. Pale Ugunja candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Pale Magarini candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Lakini vile baba walikuwa wameshirikiana na Rais William Ruto, tumesema kule Mbeere North na kule Baringo na kule Banisa na ile sehemu ingine ambayo kuna by election ya Malava, candidate wa UDA ndiye atakuwa candidate wa broad based government, na tutaenda kuwashika mkono tukiwa pamoja.
Joka Kasipul, untie untie Joka Kasipul. Si mimi nimefurahi kutembea Kasipul, na sababu tumetembea na naibu wa rais kwa mwaliko wa huyu gavana wa nguvu, Gavana Wanga. Huyu Wanga ni two term, si two term? Hebu nione two term ya Gavana Wanga. Mama anatosha, hatoshi? Huyu mama gavana wenyu ni rafiki wetu sana, na tulifanya naye kazi bunge la kitaifa kabla awe gavana wenyu. Na mimi mnasikianga hata nikiwa bungeni nawaambia, kama kuna shujaa wa devolution, kama kuna mama gavana ambaye ameonyesha utumizi mzuri wa pesa za kaunti na kazi ya maendeleo, ni huyu Gavana Gladys Wanga. Ni mama wa two term, sio wa two term? Na hatusemi two term sababu ya siasa, tunasema two term kwa viongozi ambao wanabadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida, vile mama Gladys Wanga anabadilisha. Na mimi nimeangalia pia kijana wenyu hapa, huyu kijana Boyd Were, huyu kijana Boyd Were, huyu kijana wetu huyu, si huyu ni rika yangu? Haya, sikizeni, nikisema harambee mnasema ODM, si tumesema hivyo? Nikisema ODM mnasema tuko tayari. Nikisema tuko tayari mnasema Boyd. Nikisema Boyd mnasema bunge. Haya, tuende harambee! ODM, tuko tayari. Boyd Were, Boyd Were, ati Boyd Were wapi? Huyu mmesema aende bunge, na Gladys Wanga mmesema aende two term, na William Ruto je, mnasemaje? Ati mnasemaje? Kama mmesema hivyo, mimi sina maneno mengine. Kuweka hiyo heshima ni kumpea huyo Boyd Were term ya bunge, aje bunge tufanye na yeye.
Very good.
Na mimi kama kiongozi wa wengi kwa bunge niko tayari, mukipiga kura mwisho ya mwezi ujao pale bungeni, Nitampokea huyu Boyd Were, nitampokea na nitamuonyesha chochoro yote ya kuwaletea maendeleo. Niendelee nisiendelee?